Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue amewataka waandishi wa habari kukosoa kwa kufuata miiko na maadili ya taaluma yao na wanasiasa kutodhani ukweli unaoripotiwa katika vyombo vya habari ni usumbufu. Balozi Sefue, ambaye ni makamu mwenyekiti wa tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, ameeleza hayo hii leo katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam katika utoaji wa tuzo za umahiri wa uandishi wa habari EJAT. Miongoni mwa wanataaluma 91 wanaowania tuzo hizo wapo kutoka Azam Media Limited.
Hali tunayoitamani ya vyombo vya habari kuwa na uhusiano na serikali unaowezesha kutekeleza majukumu yao unahitaji mengi zaidi ya serikali kuzingatia uhuru wa vyombo vya habari na haki ya raia kupata habari. Hali tunayoitamani inategemea pia weledi, ubobevu na uadilifu wa vyombo vya habari na waandishi wa habari. Hii ni kwa sababu vyombo vya habari ni daraja kati ya watawala na watawaliwa, viongozi na wanaoongozwa, na ni jukwaa la kubadilishana mawazo baina yao. Lakini ili vyombo vya habari vitekeleze jukumu hilo kwa ufanisi, lazima viheshimiwe na serikali, sio kuvumiliwa tu, na vinapaswa kuaminiwa na wananchi juu ya masuala makubwa. Na hii itawezekana tu ikiwa vyombo vya habari vitakuwa havina upendeleo, objective kwa Kiingereza, viwe vinatoa uzito sawa kwa kila hoja, balanced, vinavyotenda haki, fair, vinavyozingatia misingi ya taaluma ya uandishi wa habari, professionalism, vinavyoaminika, credible, vinavyofanya utafiti na uchambuzi wa kina, analytical, na hivyo sasa kuwa na msingi wa kupendekeza ufumbuzi wa changamoto au matatizo badala ya kujikita kwenye kukosoa tu.
Ni Balozi Ombeni Sefue. Tukisalia katika utoaji wa tuzo hizo, mwandishi nguli na ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Group Tido Mhando ameshinda tuzo ya mshindi wa maisha katika uandishi wa habari. Wakati wa kukabidhi tuzo hiyo katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam, wasifu wake uliosomwa mbele ya wageni waalikwa na Joyce Shebe ulisisimua na kushangaza wengi.
Mkasa juu ya mkasa. Miaka 8 baadaye akafunguliwa kesi akishtakiwa kwa matumizi mabaya ya madaraka na kuisababishia hasara serikali wakati wa kipindi chake cha uongozi pale TBC, hususan kuhusu ule mradi wa usambazaji wa mfumo wa kidigiti. Mshindi wetu aliposomewa mashtaka hayo mahakamani Kisutu, alijisemea kimoyomoyo kwamba aliyeandika ama kuyadhamiria kwake au hakumjua vizuri ama hakuyadhamiria kwake. Mshindi wetu anakiri kwamba mwekezaji mmoja aliyehusishwa na kesi ile alitaka kumpa dola milioni 1 ili apate upendeleo, lakini yeye mshindi wetu alikataa kata kata na kumwambia heshima yake na ya Watanzania ni ya thamani kubwa kuliko hizo fedha. Mtu huyo alikasirika sana. Baada ya kesi kuendelea kwa karibu mwaka mzima, hakimu mkuu mkazi mahakama ya Kisutu Huruma Shaidi akaamua kwamba hakuwa na makosa na akamwachia huru.
Mshindi wa tuzo ya mafanikio ya maisha katika uandishi wa habari, Life Achievement in Journalism Award, ni mshamjua Tido Dastan Mhando.
Uamuzi waliofanya, mimi mzazi najua tangu nilipomzaa, tangu anaingia RTD sana, wahusika na wenzangu kunishuhudia kwamba Bwana amependa Tido ajulikane kwa wengine.
Jaribu kuchukua nafasi ya kuambia sasa dunia hii inabadilika. Sasa hawa ninawasema sijui kama ni wale waandishi wa habari ambao tayari wameshapewa jina la kuitwa waandishi wa habari wa zamani au ni wale waandishi wa habari wa kisasa.
Lakini mimi wale ambao nataka kuzungumza juu yao ni waandishi wa habari wa zamani ambao najua kwamba wamekwenda shule, wamesoma vizuri, wanaelewa maadili ya uandishi wa habari. Lakini hawa hao ningependa kuchukua nafasi hii kwa asa, kwa sababu hivi sasa artificial intelligence, jambo ambalo kwa kweli tunawajibika kuliangalia sana. Hizi akili bandia kama tukiziachia na tukizipa nafasi za kirahisi rahisi, zitaweza hatimaye kweli kupata nafasi na kuchukua nafasi ambayo sisi ndio tunawajibika kuifanya.
Ni Tido Mhando, ofisa mtendaji mkuu wa Azam Media Group. Na sasa tunaungana na mwenzetu Ahimidiwe Olotu aliyoko katika ukumbi wa Mlimani City zinakotolewa tuzo hizo usiku huu. Ahimidiwe, habari za tuzo? Karibu tujuze nini ambacho kinaendelea kwa sasa.
Asante sana Hilda. Kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la kuendelea kutoa tuzo kwa waandishi mbalimbali wa habari, na hadi hivi sasa taarifa ambayo imetolewa ni kazi zilizowasilishwa katika tuzo hizi ni kazi 893 ambazo ni ongezeko la zaidi ya kazi 200 zimeongezeka tangu mwaka uliopita, na baadhi ya waandishi ambao wamepokea tuzo hizo pia ni waandishi wa Azam Media Limited akiwemo Ramadhan Mvungi, mwandishi wetu wa Arusha. Tunaye Ramadhan hapa na tutaongea naye. Ramadhan, karibu sana, utueleze pia ufanisi wa tuzo hizi na ya tuzo pia.
Ni heshima ya kipekee kwangu, kwa familia yangu pamoja na Azam Media Limited, bila kusahau tasnia ama familia nzima ya wanahabari, kwa sababu furaha yangu ni kupata tuzo, kuibuka kinara katika tuzo hizi za umahiri wa uandishi wa habari, lakini kikubwa zaidi ni katika kupata tuzo inayohusiana na masuala ya haki za binadamu. Na sisi wanahabari ni miongoni mwa makundi ambayo tumeambiwa hapa mhimili wa nne, hata kama sio rasmi, lakini tunategemea kwamba tuyaweke yale ambayo yanatendeka katika jamii ili jamii iweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa habari yangu kupenya na kuonekana kwamba imestahili katika kipengele hiki cha kutetea masuala ya haki za binadamu, kwangu ni furaha ya pekee na ni deni kubwa kwamba napaswa kuendelea kuandika na kutangaza matukio ya namna hii ili kufichua yale mambo ambayo pengine yapo katika jamii lakini yanafahamika kupitia mimi. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana kwangu.
Shukuru sana Mvungi. Na tunaye mwandishi mwingine pia hapa kutoka gazeti la Mwananchi anaitwa Pamela. Karibu sana. Pengine utueleze tuzo hii umeipokeaje?
Nimepokea tuzo hii kwa furaha sana. Shukuru Mungu, naishukuru timu Mwananchi. Bila timu Mwananchi singefikia hapa. Kwa hiyo nawashauri waandishi wenzangu wafanye stori ambazo za kuibua yale matatizo katika jamii. Mfano kama mimi hii ambayo tuzo niloshinda ya biashara, uchumi na fedha, nimeangalia upande wa wanawake, upande wa hivi vikoba nani taasisi za kifedha, nimegundua kwamba wengi wanaingia kwenye vikoba, kwenye taasisi hizi ambalo wao hawaangalii mbele, wao wanachojua kwamba kuchukua tu ule mkopo. Kwa hiyo haya, asante sana.
Naam, ni miongoni mwa waandishi huyo ambaye ameshinda tuzo, na tuzo hizi, zoezi lingine linaendelea hapa kuendelea kutoa tuzo katika ukumbi huu wa Mlimani City, na tutaendelea kukupa ambavyo zinaendelea kujiri juu ya tuzo hizi kubwa za uandishi wa habari hapa nchini.
Azam TV, burudani kwa wote.